Mwanamke ndani ya nyumba si mfanyakazi. Na ukijaribu kusoma fiqhi ya Kiislamu, ukijaribu kusoma sheria ya Uislamu, mwanamke hana jukumu la kupika ndani ya nyumba, si kazi yake. Baba, naomba kina baba unielewe vizuri hapa. Mwanamke si kazi yake kupika chakula ndani ya nyumba, wala si kazi yake kumfulia mume, si kazi yake, wala si kazi yake na wala si wajibu wake kufagia nyumba, wala si wajibu wake kwenda kutafuta kuni, pia si wajibu wake, wala si wajibu wake kumpasia mume nguo zake. Katika sheria ya Uislamu yote hayo si lazima mama kuyafanya ndani ya nyumba. Sasa niwaambieni kubwa zaidi, hata kwenye kunyonyesha, Mungu amewapeni mtoto kunyonyesha vile vile ni makubaliano kati ya mume na mke, na sheria inasema umlipe mama kwa sababu ya kukunyonyeshea mwanao. Unamkondesha kitendo cha kunyonyesha, kwa hiyo umlipe. Kwa hivyo Uislamu, hakuna mfumo dume ndani ya Uislamu. Mfumo dume uko kwa dini isiyokuwa ya Uislamu. Ama masala ya mama kupika, kunyoosha nguo ni masala ya makubaliano na ni masala ya mazoea katika jamii na ada na desturi, lakini sio jambo ambalo mkigombana kwamba mke hakupika, mkenda kwa kadhi, kadhi atoe hukumu ya kwamba wewe mke kweli una haki ya kuachwa kwa sababu jana hukupika ugali. La, si wajibu wake yeye kupika ugali. Kwa hivyo hatuna mfumo dume ndani ya dini ya Kiislamu. Sasa ni nini maana ya hii qiwama? Hapa Mungu anaposema arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa sababu wanao wafanyia mfumo dume wanawake, baadhi yao wanategemea aya hii ya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni qawwamuna ala nisa, ndiyo wasimamizi wa wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya vile Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Mpaka mwisho Mungu anasema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu awe msimamizi, awe mlinzi, awe mkubwa. Qiwama, Mungu anaposema arrijalu qawamun, hana maana ya kwamba mwanamume ndani ya nyumba ni dikteta. Arrijalu qawamun, Mungu anaposema wanaume ndiyo wasimamizi, hana maana ya kwamba mume akisema lake ndiyo hilo hilo, halijadiliwi, halipingwi, huwezi ukatamka tena. La, muradi wa qiwama, muradi wa arrijalu qawwamuna, wanaume ni wasimamizi, makusudiwa ya Mungu siku zote wanapokuwepo watu wawili, lazima mmoja awe ni kiongozi, mmoja awe ni msimamizi, mmoja awe ni mtunzi, mmoja awe ni mwalimu, mmoja awe ni mwelekezaji, kwa sababu siku zote mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Kwa hivyo usimamizi wa nyumba, ulinzi wa nyumba haina maana ya udikteta, haina maana ya kwamba wewe ndiyo msemaji wa kila kitu na ukishasema lako hakuna anayekupinga. Qiwama maana yake ni idara. Qiwama maana yake ni mudir. Mudir siku zote anakuwa na naibul mudir. Mudiri anashauriana na naibul mudiri katika kufanya mambo. Qiwama maana yake ni wizara. Waziri anashauriana na katibu wake mtendaji katika kufanya mambo. Na hili nalolisema ndiyo utaliona kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na maulati wa sayyidati Na mke wa Mtume Ummul Mu'minin Khadijatul Kubra salawatullahi wasalamuhu alaiha.